Juzi tulikuja hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alifanya ziara, akapongeza jitihada nzuri ambayo inaendelea ya kutafsiri vision ambayo Mheshimiwa Rais wetu alitoa. Na mimi nikaona kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo haya yalielekezwa kwetu wote, basi tupate faida, nyinyi mfike, tuangalie wenzetu wamefanyaje, tutapata site visit hapo, alafu baada ya hapo tutakuwa tuna kikao cha kujadiliana. Maana si lazima kilichofanyika Dodoma kifanane kitakachofanyika Morogoro au Iringa au Mwanza au Songwe. Una customize kulingana na mazingira ya eneo husika. Kwa hiyo kuna faida ya wakina Dr. Msuya wako hapa, wamepita kwenye hiyo zoezi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, wajenzi na mchakato mzima ambao wameupitia mpaka kufikia hatua hii. Hii ni fursa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala na wakurugenzi kujifunza kwa gharama nafuu. Maana hapa tungeamua kwamba labda twende si wapi nchi gani, tutumie fedha nyingi kujifunza kitu ambacho hapa Dodoma tayari kimeshafanyika. Kwa kama timu ngazi ya mkoa, ziara hii pia ni ushuhuda kwamba a lot can be done. Kwa hiyo hii changamoto tuichukue, mjiamini, timu ambazo ziko chini yenu zitumieni ili tuweze kusaidia Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, mimi nakushukuru, hata naona UMC unauwezea sana pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo mimi niishie hapa, wewe ndiye tour guide, ndiye MC ili kazi iweze kuendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kweli Mheshimiwa RC ametusaidia sana, hata kusukuma mkandarasi, hata mimi mkurugenzi. Kwa hiyo Mafuru, show your project. Hii ndio neno lake, kila nikilala nalisikia linaniimbia sikio. Show your project, show your capacity. Na normally capacity inaonekana wakati wa crisis. This is output, hii ni zao ya hayo maneno. Ukikaa peke yako, ukikaa kwenye CMT unawasikiliza wajumbe wanachokiongelea pale, peleka milioni 10 kwenye hiki, peleka milioni 7 kwenye hiki. Ukikumbuka end result, tumeshatengeneza D center zaidi ya 8. Haziko effective. Tuendelee kujenga D centers? Hapana, hebu tu hold kwanza. Tufanye project kubwa itakayochukua wengi, then twende tukaimarishe D center moja moja ili kusupport mradi huu. Kwa maana yake kimsingi huu hautakuwa wa mwisho. Huu ni wa kwanza, unameza machinga wote tulionao Dodoma. From there tutakuwa tunakwenda kwenye D center moja, tunaikamilisha kama katika level hii. Tutakuwa tunaziongeza as machinga wanaongezeka. Nielekezo ni shukuru Mheshimiwa Waziri kutuletea waheshimiwa mikuu wa mikoa hapa Maras na wakurugenzi wenzangu ni heshima kubwa sana. Kwa niaba ya mkoa, jiji, bahati mbaya nataka nimtaje
Waziri kuna neno amelitamka kwamba hakutegemea kwamba kwenye site ambayo ina vumbi na uchafu na machuma ataikuta ukumbi mzuri namna hivyo. Kwa kusema kweli, ni utaratibu wa kampuni yetu, tukiwa site zote, kazi ikiwa kubwa ndogo, ofisi, conference na vitu vingi, tunaweka priority ili tuhakikishe kwamba mikutano zetu za ndani, mikutano za consultant zifanyike vizuri. Asante sana mheshimiwa. Cha pili, kwa kweli nimepata fursa hii, naona kama kampuni yangu ambayo ni ya kizawa na kizalendo ni Mohammed Builder, na mimi mwenyewe Mtanzania halisi, mtu wa Tanga. Bahati nzuri watu wa Tanga lazima watakuwa wananifahamu, na kwa kweli nashukuru.
Tunakufahamu mheshimiwa.
Kwa kweli sasa hivi hasa hii na huko awamu za nyuma, ni awamu ya 6 ya Rais wetu wa Muungano Mama Samia Suluhu, kwanza kabisa kupata hii kazi ya kipekee cha historia.
Ambacho tunaita Machinga Complex. Lazima kutakuwa na jina tofauti, lakini mimi naita Machinga Complex. Na kuja kufanikiwa kupata kampuni yangu ya Mohamed Builder, kwa kweli na proud kubwa sana, na proud kubwa mno. Na hapo juzi tulipata baraka kubwa sana, tumetembelewa na waziri mkuu, na ziara bahati nzuri imeenda vizuri, mheshimiwa amefurahi, ameangalia progress ya kazi. Kwa kusema kweli, amini usiamini, inakaribia miezi miwili tu tangu tukanyage hiyo site. Only 2 months, labda imezidi siku mbili tatu. Na kwa kweli kwenye hii miezi miwili zaidi ya mwezi tumepambana na mvua, lakini kwa kweli tuna bahati mbaya Dodoma. RC tuliyompata, niseme kweli kwamba ametusumbua sana. Yeye kwake hana asubuhi, hana hali ya hewa wala usiku. Yaani presha yake kwa kusema kweli, na anatutembelea usiku saa 4, saa 6. Mimi nikajua baadaye kwamba hana familia. Lakini kwa kusema kweli, huyo RC na presha yake, mimi mwenyewe naona kama miujiza kampuni yangu kufanya progress ndani ya miezi miwili, jengo la mita 400. Kwa kweli nashukuru sana hasa timu ya jiji la Dodoma, Mafuru na timu yake. Na bahati nzuri naipendelea sana Arusha kwa sababu ya hali ya hewa, sijapata nafasi ya kugusa hii. So naomba tu jamani, nawashukuru mno, sina la kusema zaidi. Namshukuru sana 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 Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu kwa kupata hiyo kazi, na nitahakikisha kadri ya uwezo wangu nimalize on time with the top standard quality, ili serikali ya Tanzania ya awamu ya 6 bado iendelee kunitafuta kwa hali na mali, na niendelee kupata zaidi, nishirikiane na nyie ili kampuni yangu bado endelee kupata baraka na tuendelee kufanya kazi kama familia. Asante sana mheshimiwa.